Ukatili bwana dhidi ya watoto bado unaendelea katika maeneo mengi hapa mjini Dar es Salaam, bado watu wanafanya ukatili, na mtoto huyu amefanyiwa ukatili wa kusikitisha na mama yake wa kambo, baba mzazi lakini mama wa kambo. Na mtoto huyu amefanya kuokolewa na majirani baada ya kumsikia analia sana. Mara nyingi huwa wanamsikia analia, anapigwa analia, lakini hii juzi baada ya kumsikia analia sana, ikabidi majirani watake kujua kwa nini huyu mtoto anakuwa analia kiasi hicho kila siku. Ni binti, mtoto ni binti ana miaka 11, lakini inavyosemekana mamake wa kambo amemgeuza huyo mtoto kama ni mtu mkubwa ambaye anaweza kufanya shughuli zote za nyumbani. Yaani katika kipindi hiki cha likizo hii ya dharura ambao watoto wako majumbani, basi mama huyu amemgeuza huyu binti kuwa ni mfanyakazi wake kwa kuhakikisha kwamba anafanya kila kazi pale nyumbani, lakini bado haitoshi, akawa anampiga. Kitu ambacho nimekipenda kwa upande mwingine ni kuhusiana na mwamko wa majirani, tena hasa wanaume, yani wakina baba. Maanake mara nyingi imekuwa hekaheka kama hizi, utakuwa unasikia kina mama Shibai, amezidi vyo nini nini nini, lakini hili limefanywa na akina baba, ndo wamekuwa waliosimamia ili zoezi la mpaka kumkamata yule mama, kumpeleka polisi, kuhakikisha anafikishwa polisi na kusema kwamba hawatoruhusu yule mama arudi tena pale katika lile eneo. Na walimwadhibu wakati wanampeleka polisi, yule mama alimwadhibu kwa nini amempiga mtoto namna hiyo. Kampiga mtoto fimbo za kichwani mpaka fimbo zimetoka alama kichwani, mistari, mtoto mwili mpaka anatoka damu, kumpiga gani? Kwa hiyo wewe utawasikia hapo zaidi. Ambao nimezungumza nao ni wanaume ambao walikuwa wamekerwa kama wazazi na kitendo ambacho amekifanya huyu mama, na vile vile wakasema mwanaume mwenzao pia hawataki kumuona kwa sababu ameonekana mwanaume mwenzao ni mkatili kabisa, alikuwa hajishughulishi wala hataki kujua chochote kuhusiana na binti yake. Kama hivyo binti anapigwa, anafanywa ukatili kama hivyo na mama yake kila siku, lakini baba anaonekana hakuwa amechukua nafasi yake kutaka kuhakikisha maisha ya mtoto wake yakoje hapo nyumbani. Sasa fuatilia hili tukio ambalo limetokea maeneo ya Ubungo External, lakini pia usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yangu ya Geah Habibu ili uweze kuyajua mengi na mengi zaidi.
Anafanya usafi asubuhi saa 11 kila siku asubuhi. Mtoto ndo anafagia hapa. Muda mwingine anakuta kuna mvua, hali hapa pachafu, mazingira mabaya. Wao wako ndani na mume wake. Kwa hiyo hali ya mtoto ni mbaya.
Mtoto
Yeye alikuwa ndani, mtoto alikuwa anafagia huko.
huku nyuma
Huko nyuma kamficha huko.
Tumemtoa huko nyuma. Mtoto ndo anafanya usafi ya mabanda, mabata wote hapa anafagia yeye. Unaona ufagio huu hapa haujatoka.
Na ufagio wake mwekee hapo usimame auone ufagio.
Alikuwa anafagia huko.
mabanda ya bata kwa
Banda hilo hapa.
Banda ile hapo.
Alikuwa anafagia huko. Yeye kakaa ndani, akatoka shempiga mtoto.
Kwa hiyo ndo mkamuona.
Sisi sasa tukaita viongozi, kaja mjumbe msaidizi. Leo.
Asitoke na tusimuone mtaa wetu.
Huyo mama
Hatumtaki, hatumtaki kabisa.
sio kama mateso.
Yaani wewe swala hili kisha hapa kumuona kweli.
Maana ule sio yani yule muuaji hatumtaki kabisa.
Leo kiongozi.
Umeona?
Kwa kweli ule ni uuaji.
Yaani tusimuone kabisa mtaani kwetu, hatumtaki.
Kwa sababu jana kamlaza mtoto ajala kitu usiku, yeye kalala kula kitu.
Yeah.
Asubuhi kampiga mtoto ajala kitu. Mpaka tunamtoa hapa tunaenda kwa polisi, yule mtoto kaenda na njaa yake. Polisi ndio ametoa msaada umpale mtoto chai, ndio anapata pale kifungua kinywa.
Jamani.
Kwa kweli hali ya mtoto kama unavyoiona sio nzuri. Na sisi kama wananchi tumechoka.
Hatumtaki mtaani.
Na anampigaga mara nyingi kumbe.
Na tumtaki tumuone hapa. Mara nyingi anampiga, inaonekana kuna nyumba alikuwa anakaa kabla ya hapa. Baada ya kutoka huko ndo kaja hapa. Huko alipotolewa, alitolewa kwa tabia hizo hizo za kumpiga mtoto. Walimwambia usije ukamuulia mtoto hapa, ondoka. Walipotoka kaja hapa anaendelea tena ile tabia. Sisi hapa hataki kumuona.
Mimi bana mjumbe msaidizi wa
Huyu ndo mjumbe huyu.
Mjomba msaidizi.
mtaa huu. Huyu jirani yangu. Hapo nyuma alishakuniambia bwana, muone yule mtoto yule? Muone mtoto anaishi maisha ya tabu sana, mtoto ananyanyasika, anapigwa, anafanya nini, yaani maisha yake ya tabu, tumsaidie mtoto. Nikamwambia basi ngoja tutafute ushahidi tusubirie. Kweli masiku yakaenda. Leo asubuhi niko zangu nyumbani, ananipigia simu, bwana hebu njoo. Nikaja, bwana mtoto kwanza niko ndani nilisikia mtoto analia, nikajua nyumba ya pili, mimi nakaa hapo chini. Bwana nimesikia, nilijua ni mtoto wa jirani, kumbe ni huko, ngoja nije kuja. Nikamkuta huyu mama ndo anatoka ndani na ndoo. Mtoto amesimama pale, yeye anaenda kuchota maji. Kaongea na bwana, akawa ameacha ile swala. Nikaondoka. Nilipoondoka kaanza tena kumpigia, akaniita, bwana njoo, ile issue inaendelea. Umeona?
Na upigaji wake mbaya kwa sababu anapiga anambia nitakuua.
Bwana huyu tusimchukulie masiara, Tusimchukulie poa kwa sababu anampiga hapo.
Nitakuua
Sababu huyu nyumba yake ni ya maana huko kinachoendelea kikao huko chooni kwake anasikia huko.
Anasikia.
Bwana anipiga na ananiambia nitakuua, nitakuua, nitakuua. Bwana kwa hiyo tusimchukulie huyu poa. Umeona, mimi nikamtafuta mjumbe wangu mkubwa, bwana kule kuna issue moja mbili tatu, kuna mtoto anafanyiwa ukatili sana na sio mara ya kwanza.
Umeona huko alikotoka mchezo wake ni huo, wakafukuzwa, ni hapo jirani tu. Kwa hiyo inabidi
Akafukuzwa kwa ajili ya kupiga mtoto.
Hivyo hivyo mpiga mtoto.
Kapewa notice.
Kwa hiyo bwana, twenzetu tukamsaidia jinsi gani ya kumsaidia yule mtoto, tamuua kweli. Kweli tumekuja hapa, tumekuta bi mkubwa ikakaa sebuleni ana chati, mtoto anafagia uwanja. Tukamfika hapa mjumbe yule bwana ni naye ni mjumbe afu ni kamanda wa shirikishi. Bwana unaishi na mtoto hapa? Yuko wapi? Yuko hapo nyuma. Jirani yangu akaenda akamleta kweli mtoto, tunamuona kweli na
Mkuta anafagia.
Ana majeraha.
majeraha. Mkononi, fimbo tatu hapa kichwani pamevimba. Da, hatuwezi kuvumilia hili swala. Inabidi ondoke polisi. Unaona? Swaga swaga.
Hivi kama ana miaka mingapi yule?
Miaka 11 yuko darasa la 5.
Ana miaka 11.
Basi hapo ndio ile swaga swaga nini? Achua pingu hapa. Wananchi nao wenye hasira kali mtetea makofi mawili matatu na nini?
Huyu hapa huyu ndo kamtia adabu.
Wakamsongesha polisi.
Mimi hapa engineer.
Huyu ndo amemtia adabu.
Mimi ndio engineer.
Wakamsongesha polisi pale.
Na polisi umetulaumu kwa nini mmemleta hivi huyu?
Polisi kweli wamesema kwa nini mmemleta kama bibi harusi? Mngempiga mkatili sana muuaji. Kwa nini unamfanya kitu kama mtoto huyu amekukosea nini? Kwa nini unamfanyia hivi? Basi kuwekwa lock hapo, kaitwa mume wake. Mume anaulizwa kabla mume
Kabla mume amesema wanakuja nini viongozi wa nini?
Wa kanisa.
Wa dini, wachungaji watu wa kanisa.
wachungaji sijui wamekuja.
Kufanya nini?
Sijui yeye dada anadai mnajifanya anadai ni mlokole. Sasa mlokole.
Dada, kuna kitu kimetuchanganya kati ya yeye na huyo mchungaji sijui.
Oh.
Kwa sababu anasema jana alimrudisha usiku.
Hayo ya kwao.
Akamshusha hapo kuna kibanda. Baada ya kumshusha hapo yeye kachukua vitu sijui ndio karudi nyumbani. Katika huyo mchungaji huyo kamshusha huyo mama alompigia mtoto usiku.
Nani yani kamshusha mwenzi? Kamshusha na?
Kumshusha mama kurudi huku inaonekana mtoto aliona, akaja akamwambia sijui babake. Ndio kawa ugomvi huo. Ndio kisa hicho naona. Umeona bwana. Sasa hapo hapo kuna picha tumeipata kati ya huyo mchungaji na yule mama. Kwa sababu tukio limetokea, tunatakiwa mtaarifu mume wake kwanza. Lakini alichofanyika kampigia mchungaji. Kuna nini kati ya mchungaji? Umeona? Si wenyewe wajuzi wa mambo tumekaa chini tumeangalia, tumedadavua sisi.
Nakula juzi wa mama.
Na maongezi wanateta.
Ndio maongezi wamepewa nafasi kakaa namna hiyo wanaongea wawili.
Yeye na mchungaji.
Yeye na mchungaji walikuwa wanaongea nini?
Asianze kumuita mume wake, anamuita mchungaji.
Asema tatizo limetokea, sikumwite mume wako, tumwambie tatizo.
Mume wake kapigwa simu na polisi, sio yeye.
Zole sio yeye.
Mume kapiga simu na polisi.
Ndio.
Ndio hayo.
Sasa kuna nini hapa?
Yeye mwanamke hajampigia mke wa mume wake aje, bwana mume wangu njoo kuna tatizo, hamna. Anampisha.
Nasikia na mume naye kaekwa ndani.
Ndio.
Na mume sasa baada ya kufika pale anahojiwa, bwana vipi? Mtoto wako kwanza umemuona? Yeye nimemuona. Wewe hili tatizo unalijua? Hana la kuongea, anacheka cheka tu, anatabasamu tabasamu. Ah, huyu anatuletea masiara vipi hapa? Ndo na yeye hebu weke roka hapo kwanza. Maana mimi anatuletea masiara, maana hii issue anaijua, maana wote wanashirikiana kumnyanyasa huyu mtoto. Kwa hiyo wote wa lock
Ndio.
Ndio.
up wapelekwe gogoni wakafunguliwe kesi huko. Kwa hivyo sisi tukawaacha pale, tumerudi hapa.
Sawa sawa.
Umeona? Kwa hiyo mamake anaposemekana yuko Arusha.
Yule mtoto mamake yuko wapi? Huyu ni babake mzazi.
Babake mzazi, mama wa kambo.
Lakini inasemekana pia na baba atakuwa anapigwa na mama. Maana hata watu pale cha polisi wamesema. Sasa kama mtoto wake anapigwa iko hivi anakuja anacheka cheka. Inawezekana pia na yeye mwenyewe anapigwa baba huyu. Kweli kumwangalia bwana yule? Ah, yule mnyonge,
Mnyonge, mnyonge,
Mnyonge.
Hawa
mnyonge.
mnyonge. Mimi nakwambia mnyonge.
wanapata zero wewe. Wewe unajuaje hao?
Ah, naye anamwacha nani?
Ndio.
Mwanao mwache damu yako.
Vipi rafiki yangu?
Lakini sio yule mwanamke, yule ataondoka.
Kwa anaishi yeye na mume na mtoto tu huyo basi.
Hapa
Ndio.
Kwa ndo anamfanya kama mfanyakazi.
Kama mfanyakazi.
Yaani mtoto naona saa 11
Saa 11 ameamka mtoto.
Anafagia kokote
mtoto anafagia.
Ana rundo,
mtoto huko kote.
Alfajiri.
unaona mimi beseni?
Wewe dada vipi wewe? Hebu tu mtoto bwana.
Ana rundo la nguo hapa anafua.
Wewe mtoto ana miaka 11 haruhusiwi kucheza na wenzake.
Fagia hapa. Banda la kuku anasafisha, anapiga deki.
Akitoka anamfungia ndani huyo.
Wao kwa ndani wametulia tu wanafanya mambo yao. Mtoto ndo usigeli.
Jamani.
Ufikiri mchezo?
Dada wewe acha, sisi leo imetuuma.
Si mchezo.
Mimi kama mimi binafsi unaniona, mimi nimeenda na nini kituo cha polisi hivi, nimevaa viatu vya
Sema mambo ya zero sio mazuri.
Mimi ushahidi natoa mahakamani wa kutosha,
mke wangu. Nimesahau kuvaa viatu vyangu, nimevaa vya mke wangu.
Sawa sawa.
ili mradi afungwe.
Hivi ndio nilivyotoka hivi. Na nimerudi hivi hivi, umeona hivi viatu nimesahau vya kwangu, nimevaa vya mke wangu
Nimetoka na msafiri
Umeenda
kwa ajili ya
hapa.
polisi.
tabia ya mwanamke. Na majirani hawataki kumuona bwana. Tushaomba kabisa chonde chonde.
Akirudi tunampiga.
Hatakiwi
Yule bwana huko huko.
Aondoke.
Akirudi tunampiga, hatumtaki hapa.
hapa, hatakiwi.
Haki ya Mungu.
Akirudi tunampiga, tushamwambia.
Yaani shamwambia kabisa huko huko.
Mpaka mwenye nyumba yake tumemwambia kabisa. Huyu akirudi hapa kipigo.
Asiletee zahama si hapa.
Sawa sawa.
Tutake matatizo.
Asije akatuulia mtu hapa.
Kwa sababu kishaambiwa bwana kamuulia huko, wamechoka huko. Sasa ndio hajamuulia hapa.
Alikuwa anakaa hapo. Kamwambia bwana, usitupe kesi hapo, nenda.
Lakini kwa vile mshampeleka polisi labda itasaidia.
Sijui.
Na sisi tunataka tuhakikishe na tutafuatilia ile swala tujue limefikia wapi.
Mama.
Sio kesho kesho kutwa tunamwona pale karudi tena hapa. Ile swala sisi kwa kweli tuko radhi. Tuko kama wananchi.
Mtoto aende kwa mama yake.
Sababu na sisi pia tuna watoto.
Apelekwe kwao.
Na sisi tuna watoto.
Sio ananyanyasika.
Sawa.
Anamfungia ndani. Unaona yule mtoto haruhusiwi kwenda kucheza. Kwa maana nini? Akicheza atatoa siri za ndani.
Dada.
Anafungiwa ndani.
Akitoka anafungiwa ndani, sio?
Kwanza aonyeshwe picha hii, picha si ataona
Dada wewe kama sisi tunaongea nenda kaa hapo mbele kwa watu uone.
Anafungiwa
Yule
yeye, aonyeshwe picha
ndani.
mtoto ukimwita kimoja unajua kabisa mtoto kuna kitu anafanyiwa.
ataona.
Yaani ana hofu yule mtoto.
Anaogopa hata ile kuongea.
Kuongea hivi ana hofu. Sasa anafanywa vitu gani? Mtoto kaongea mabaka mabaka na makovu.
Maana anatishwa kwamba wewe ukiongea wewe utakata kichwa.
Nani?
Kwa hiyo aongee kitu.
Alafu mtoto mdogo tu.
Kwa hiyo umempiga mibao
Vibao vya kutosha.
Huyu hapa ndo kamanda wa mtaa.
Yaani vya kutosha.
Huyu
Mimi ndio askari
Wewe ndo
anaitwa Trump au Dula Trump.
mtaa huu. Yaani mimi sikubishana naye, mimi
Trump wa Kimakonde.
Rais wa madalali huyo.
nilipiga zangu mbili tu, alicheka.
Trump wa Kimakonde huyu.
Huyo ndo rais wa madalali.
Eti Trump wa Kimakonde.
Mbili tu mimi alipigwa, alifurahi mwenyewe na kituoni alienda.
Ndio Trump wa Kimakonde huyu.
Sawa sawa.
Bila ubishi. Kwa hiyo mtaani kwetu hatumtaki tena kumuona.
Kabisa, safi. Kumuona.
Muuaji katili.
Tukimuona ujue tunamchezeshea.
Mnamchezea yule dada.
Maana sema baba
Yeye na mume wake tunachezeshea wote.
Mume sikati alikuwa yupo, angekuwa naye angefurahi, watu wangekuwa na
ndio baba
Yaani angekuwepo mume wake naye yeye na yeye angefurahi.
mwanaume. Wengine tumeogopa kumpiga sababu mtoto wa kike.
leo yule mwanamke yule mwanaume yule.
Lakini naogopa na mwanaume yule.
Yule mwanaume si anapewa nini?
Alafu anaambiwa anacheka cheka anacheka cheka vipi?
Leo ni wanawake wabaya sana.
Mwanamke gani, mwanaume gani
Kwa nini?
Ndio mambo ya Shenyundo hayo.
kinga huyo?
Kwa hiyo mkeo anapewa nini?
Mambo ya Shenyundo.
Hapa nyanyaso vile afu umekaa tu
Eti jamani.
Wewe mwanaume tunacheka cheka
unazubaa zubaa hivi mtoto wa kiume, mtoto wa kiume
Haiwezekani
tu Shenyundo tuna.
gani?
mnamtandika.
Hata yule mwanaume akupigwa kidogo.
Tandika kweli.
Shukuru Mungu ustazi Paka Chongo alichelewa.
Akuchezea makofi mawili.
Yaani mimi hapa ujue, hii nyumba yetu hiyo hapo hiyo.
Huyo ndo ustazi Paka Chongo.
Lakini cha ajabu na kusikitisha eti ndo nakuja kupata taarifa hizo sasa hivi. Yaani nilikuwa sipo.
Ulikuwa upo?
Yaani kama mie huyo angezindukia monchwari, angezindukia monchwari.
Huyo ustazi Paka Chongo au mfawizi.
Sababu mimi mwenyewe na watoto nimezaa, uchungu wa mwana ujue mzazi.
Ndio.
Ndio.
Sasa we kama mama wa kambo, mtoto mwenzako wa kwako, au sio? Wewe mtoto wako ukisikia ananyanyaswa namna hiyo, yeye angesikia mtoto wake anapigwa namna hiyo angejisikiaje?
Hana mtoto yule, anasema mtoto yuko Mwanza na mtoto anaonekana hana.
Kwa kweli hawezi kujisikia vizuri. Hana eh?
Hana mtoto. Asingefanya vile.
La, ungekuwa ungemnyoosha.
Asingefanya vile.
Ningemnyoosha kweli kweli yani.
Haujasikia mtoto akiwa anapigwa mama? Kabisa kabisa.
Siku moja babake alimchapa, alichelewa kurudi kutoka shuleni. Basi nilikuwa sipo.
Leo hiyo wakati anapigwa. Mpangaji wako, wananchi washasema hawamtaki hapa mtaani. Umpe notice.
Hamna shida.
Utampa notice eh?
Hamna shida.
Anafanya mambo ambayo hayapendezi.
Hata hampendezi Mungu kabisa. Hata wanadamu.
Hapo ajifahamu mlokole.
Hata Mungu hayampendezi.
Eti ni mlokole?
Ni muumini.
Mlokole mshenzi muumini tu mshenzi.
Ni muumini.
Mlokole mchezo bwana.
Kama ni mlokole anaweza akafanya mambo ya namna hiyo.
Eti eh?
Ila atakuwa muumini.
Sawa sawa. Kwa bajaji ya mume ndo.
Bajaji la kwake ili hapa. Bajaji lenyewe spana mkononi, bajaji lenyewe na mvua kaliacha leo.
Ndo bajaji ya
Anaona aliayoa madimbu ili likaenda huko sio kwa balaa. Njoo liangalie vizuri.
Bora mlichukua na lenyewe ili.
Ili spana mkononi. Ndio utana nalo njiani, yani pande bajaji upande hili.
Mpangaji mwenzake huyo hapo.
Usipande tena.
Ah.
Usiko njiani uko una shida usafiri eti kapande bajaji ndio pande hili hapa. Dada yangu utaumbuka. Bora utembee na miguu tu. Nimemchoka huyo. Bajaji lao bovu na sura zao mbovu, roho zao mbovu.
Mpangaji mwenzake huyo.
Huyu dereva mwenzie?
Mpangaji mwenzake
Huyu mpangaji mwenzake huyo mmoja amehuzunika pia.
Mpangaji mwenzake.
Hamna mtu alionania alofurahia swala hili.
Alofurahia kweli, sio vizuri.
Hakuna.
Nimeona picha kampiga kweli yule mtoto.
Kama mpiga mtoto kama mtu mzima bwana, alafu mtoto mdogo tu.
Eti jamani, miaka 11.
Umri huu. Sasa tunakumrudia kwa maneno. Na anatumia nguvu.
Hatari.
Eh?
Kweli wananchi wamekasirika.
Kwa hiyo dada yangu, habari ndio hiyo.
Hatutaki.
Sawa kaka.
Karibu mtaani kwetu, madimbu kibao kama hivi.